Jina lako nani? Nani? Doris. Toa sauti yako, usiogope. Dori, wewe ulikuwa na tatizo gani?
Nilikuwa nasumbuliwa na mapepo kwenye ndoto.
Ehe.
Yanaweza yakaja kwenye ndoto, labda ukamwona labda ukatani.
Ongeza sauti kwa ajili ya. Ehe, unamwona?
Tulizaliwa sisi watatu, tulikuwa kuwa na ndoto, lakini wale wawili waliondoka, walikufa.
Ehe. Ehe. Ehe.
Sasa kuna wakati walikuwa wananitokea
Ehe, wanakutokea kwenye ndoto.
kwenye ndoto na live,
Live kabisa wanakutokea. Wanakuambiaje?
wanaambia tumekufuata,
Kukuja kukuua.
twende waliko.
Ehe.
Sasa nilikuwa naenda kanisani, kanisa nilikuwa nasali AIC.
Eh.
Yaani nikifika kanisani wakati wa mhubiri au akiamka mchungaji kutoa neno sisikilizi, natoka nje.
Eh. Yanakutoa yale mapepo. Sasa hebu eleza baada ya kuja kwenye mkutano, maana nimekuona jana kilichokutokea baada ya maombezi, unawaambiaje wa Tanzania nini kilichokutokea? Unasikia badiliko kabisa, Yesu amekutendea.
Baada ya maombezi nilijisikia moyo wangu uko sawa vizuri, na zile ndoto nilizokuwa zinanitokea kule nyumbani hazipo tena.
Ndoto hazipo tena, maana walikuwa wanamtokea watu live. Tulia, tulia, tulia. Huyo amesumbuka miaka mingapi? Umesumbuka hiyo hali 5, miaka 5, watu wanamtokea waliokufa na wengine live kabisa, wanamwambia twende huku, ina maana ni roho ya mauti.
Mitano.
Lakini jana baada ya maombezi kafunguliwa, yuko vizuri, hakuna ndoto, hakuna kutokewa. Hebu mshangilie Yesu kwa ajili ya dada huyu. Mshike Yesu. Hapa ndio kanisa lako, sawa? Hapa ndio utasali na kesho tutakuombea ujazo wa Roho Mtakatifu. Shangilie Yesu anaporudi. Mchukue dada huyu. Asante sana.